Mtu anayeamini uchawi maana yake anatembea ndani yake, lakini yeye ni madhabahu ya safi sana. Aha. Na mtu aliyemwamini Mungu anatembea, lakini yeye ni madhabahu ya nani? Muda wote Mungu anaweza akaja kusimama pale. Muda wote Mungu anaweza akasimama ndani yako na akatengeneza ishara kwa watu wengine. Hivi kwa nini lisiwe la kwako rafiki yangu? Sijui unanielewa vizuri. Na ndio maana hata mtu mwingine anaweza akanipigia simu, ni mgonjwa, yuko nje ya nchi au ndani ya nchi, nikamwambia goja ili tatizo lako kutatuliwa, goja nifike madhabahuni. Maana ninajua hii madhabahu ndio sehemu ya Bwana na ndio sehemu ya kusanyiko linapokusanyika kwa ajili ya kuja kuabudu madhabahu. Na ndio maana ukitoka nyumbani ukija hapa, macho yako unaangalia wapi? Kumbe wote tunayekuja hapa, namba moja, heshima ya kwanza, lazima tuheshimu madhabahu. Makofi. Pointi ya pili, kumbe kama wewe ni madhabahu ya Bwana, kumbe kituo cha Mungu namba moja kinaweza kikawa kwako. Sawa eh? Ni lazima kumbe Bwana asimame ndani yako kwanza ili wewe ufanyike kuwa ishara kwa wengine. Makofi kwako. Hiki kikapu ukikikuta kinauzwa kule na Wamasai, kinaweza kikiwe na thamani na ukakichukua labda unakipeleka nyumbani, ila kikitoka kule kikaja madhabahuni, hata yoyote akija akaiba hiki kikapu kinaweza kikamrani, yaani mpaka hata maisha yake na watoto. Ukajiuliza, kakikapu tu, alikiiba kikiwa wapi? Amekitoa kikiwa wapi? Shida sio kikapu, ila kimetokea wapi na kimekuwa wapi? Amekiiba kutoka wapi? Aha, madhabahu ina heshima na vitu vyake. Makofi kama unanielewa. Ndio maana ninawashangaa watu ambao wengine ni warokole, wengine ni watumishi, tukianza kusema habari ya uponyaji wanashangaa. Ni kwa sababu hawaiheshimu madhabahu, labda hawaiamini madhabahu. Lakini mimi ninachokijua, nguvu ya madhabahu iliyopo lazima icheue uzima, lazima icheue upako, lazima icheue baraka kwa watu. Na tukiheshimu madhabahu kwa sababu ina macho, inaona. Madhabahu huwa inaona, inajua ya kwamba mtu huyu amekuja kunisujudia, mtu huyu amekuja kuzungumza na mimi, na madhabahu ni lazima itoe. Sema amina. Sasa mimi ni madhabahu ya Bwana, nikuone wewe unatenda mema. Aha, na tafasiri ya madhabahu anaoweza akaisemea ni mimi. Sema amina. Unaweza usijue sauti ya madhabahu, lakini nikisimama mimi ndio sauti ya hiyo madhabahu. Makofi kama unanielewa. Kwa hiyo kumbe hata unaweza ukaja ukiwa mgonjwa, ila madhabahu ikacheua neno na ile neno likaleta uzima. Wengine wasiojua, oho, hiyo kanisa gani? Ukienda na kuponya leo leo, wewe unafikiri aha. Tunaiheshimu madhabahu na kuiona ya kwamba ina uwezo wa kututendea kwa wakati inayotaka. Makofi kama unanielewa. Sema amina kanisa.